Leo kwenye hii 5 question tuko na Kipotoshi, mnyama mwenyewe, mnyama mkali. Wanasema nimeona umetoa nyimbo yako bwana inaitwa Pole zimekuwa nyingi kuliko kula.
Pole inaitwa ila tuzo.
Ila tuzo
Kwa hiyo moja ya mistari huko ndani ndio hiyo kwamba pole zimekuwa nyingi kuliko kura.
kuliko kula. Hivi nikikuuliza leo hii Kipotoshi asingekuwa msanii wa mchekeshaji, angekuwa nani?
Nahisi ningekuwa mtangazaji kama ninyi hapa au mchezaji wa mpira vitu au yes, hivyo vitu viwili nilikuwa napenda sana.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unapenda sana mpira kuliko utangazaji au?
Vyote utangazaji na mpira nilikuwa napenda sana.
Ni maswali matano, ndani ya maswali matano utajibu pia. Ikikupendeza. Kama unaona pia no comment, unasema no comment. Mbele yako yuko Leonardo, yuko na bwana mkubwa Eliudi. Hem, niambie nani kati ya hao wawili ambaye unamkubali sana, na tukisema tu search hizi hapa kwenye Instagram yako ndiye ambaye anaongoza kwa kumwangalia sana?
Nahisi Eliudi.
Kwa nini Eliudi?
Sema si ni mwanangu niko naye karibu, alafu omboi, kwa kuna upendeleo fulani hivi na
Sawa, hapo mbele yuko ile swali la pili tunaelekea sasa. Hapo mbele ipo Kisori, hapo mbele ipo Koi. Unahisi nani ambaye utampa time nyingi sana kumsikiliza akiwa anakushauri?
Kisoli.
Kwa nini Kisori?
Ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu sana, tumekaa naye yani geto, kwa hiyo yeye inakuwa rahisi sana kuliko mtu mwingine.
Kama tuna kumbukumbu nzuri, lakini Koi ndiye ambaye ameibua kipaji, au sio?
Mimi ni kutoka tu Mbeya nikaja huku, yaani sio kwamba mimi nimewahi kuwa chini ya mtu.
Ila haukuwahi kuwa chini ya mtu, ndio of course, lakini unataka kuniambia kwamba Koi kabisa mjawahi kufanya kazi kiasi hicho ndani zaidi kuliko Kisori?
Okay, wewe si ulikuwa unataka jibu moja? Naona kama unataka kunigombanisha na Koi sasa.
Sitaki kugombanisha na Koi, ila natamani kujua kwa undani zaidi.
Ndio maana nikwambia Kisoli, namchukua Kisoli, akiwepo Kisoli na Koi.
Okay, sawa sawa. Hapo mbele yuko Esma, afu pembeni yuko bibie Nas, yuko bibie huyu Nelia. Nani yuko huru naye sana ambaye unaweza kuzungumza naye mambo mengi zaidi? Unaweza kumueleza kuhusu habari za wifi yake na mambo mengine kama hayo.
Asma
Kwa nini Nasma? Hem, tuambie.
ni mdogo wangu ambaye tumekaa naye cheka tu nyuma huko miaka mingi sana, tofauti na Neila ambaye tumekutana hivi karibuni.
Ha, okay sawa. Na hapo mbele sasa, hili swali langu la tano la mwisho. Hapo mbele yuko Nelia, hapo mbele yuko Nasma. Hao wawili nataka nijue nani kati yao ambao unaweza kumpa kura nyingi zaidi kwenye stand up comedian yake.
Nitampa Neila.
Kwa nini Neila wakati unajua kipaji cha Nasma?
Wote najua sasa kwa sababu Neila na nahisi atanichekesha zaidi kuliko Asma kama watakaa wote hapo mbele.
Namaanisha ni kwamba unahisi Neila anajua sana kuliko Nasma wakati Neila umemjua kwa muda mchache sana. Unahisi ni kiasi hicho unamjua kwamba anajua kiasi hicho kuliko Nasma kweli?
Okay, sio muda mchache kama ambavyo unanili, ni zaidi ya miaka 3 sasa hivi. Asma lakini zaidi ya miaka 5, kwa hiyo ni muda mrefu sasa hivi kugundua huyu ni mnyama kuliko mwenzie.
Okay, sawa. Mpe neno moja hapa Leonardo juu ya tuzo zake na Eliudi. Kwanza mpe neno Eliudi ndugu yako homeboy.
Eliud, hiyo tuzo uliyochukua mdogo wangu hiyo usifikiri mwakani nitachukua tena hiyo. Sawa, ichunge sana hiyo mdogo wangu. Keta fijo mito yako kicheke chua.
Basi poa mzee wangu.
Unyama Tuko pamoja.
Shukrani sana.